Kwenye mtandao wa Twitter ni @PauKirobia TV47KE, ambapo kwa sasa naendelea kukupasha mengi zaidi. Kumbuka unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube ambaye ni TV47 Live. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo afisa wa GSU aliyeshambuliwa na kuuliwa na majangili Jumapili kwenye mtaa wa mabanda Manyatta katika kaunti ya Kisumu, sasa familia yake Calvin Omondi marehemu wameitaka maafisa wa usalama kuchunguza kisa hicho na kuwakamata wahalifu.
Huzuni iligubika familia ya afisa wa GSU Calvin Omondi baada ya maafisa wa usalama kuwafahamisha aliuawa jana usiku katika eneo la Manyatta, kaunti ya Kisumu.
My cousin that I've been taking care of, Calvin Omondi, was killed in an unclear circumstance in Manyatta.
Familia yake marehemu sasa inalilia haki ya mwanao.
I came to the regional police headquarters here in Kisumu, and I've talked to the county commandant, and they've assured me that investigations are going on, and all the people involved in this issue will be apprehended and brought to book.
Aidha, kamanda wa kaunti ya Kisumu Kizito Mtoro alithibitisha kisa hicho na kuahidi familia ya marehemu kuwa wataendelea kufanya uchunguzi.
Jambo ambalo sasa ningetaka kuambia jamii na familia ni kwamba investigation itakuwa tara na watu watapelekwa kotini. Kwa wakati huu tuko na watu karibu wawili wameshaandika statements tayari. Wametupatia leading information mahali ya kutuelekeza.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.